Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mashallah, mashallah. Ukisikia sauti hiyo imerindima ndani ya 95.0 ndio nafahamu kabisa mubashara tuko naye Fadhilatu Sheikh Abubakar Babati tayari kutupambia na kutufunza na kutuelimisha na kutuelekeza kuhusiana na silsila ya majina mazuri ya Allah, Asmaul Husna. Kwa hivyo Sheikh wetu, leo katika jina Al-Mulk umetuandalia yapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, kwanza tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jambo la pili, tuna wajibu wa kupeleka swala zetu na salamu zetu kwa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ambaye yeye ni sababu kubwa ya sisi kumjua Mola wetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, kama ilivyokuwa hadithi ambayo tulivyoisoma katika darsa iliyotangulia, Mtume alayhi salatu wassalam alipotwambia inna lillahi tis'an wa tis'ina, inna lillahi tis'an wa tis'ina asma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, mi'atun illa wahida, 100 kasoro moja, yani majina 99, mi'atun illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi akayatambua maana yake, akayaweka katika akili yake, akayaweka katika moyo wake, akayatumia katika maisha yake, dakhala aljanna, mtu huyu mahali panapostahiki pake ni peponi. Dakhala aljanna, mtu huyu huingia peponi. Ndugu zangu wasikilizaji, tulisoma jina zuri la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo pia ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim, majina mawili ya Mwenyezi Mungu yaliyobeba sifa zake Mwenyezi Mungu ziliyokamilika, majina ambayo yanatuishiria tukiyafahamu na tukiyajua tunapata nini. Ndugu zangu wasikilizaji, kitu cha kwanza, tunapojua sifa hizi za Mwenyezi Mungu ziliyokamilika, tunazidi mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mola wetu ni Ar-Rahman, sisi anatuhurumia, anatumiminia rehma zake tukiwa katika maisha ya dunia, atatumiminia rahma zake tukiwa mbele yake siku ya Kiyama. Hivi leo ndugu zangu wasikilizaji, nataka kwa dakika chache hizi tuangalie jina lengine la Mwenyezi Mungu liliyokuwa zuri, jina ambalo liliyobeba sifa nzuri. Jina lenyewe ni Al-Malik, jina ambalo linaishiria ufalme ambao uliokamilika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufalme usiomalizika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufalme usiokatika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dunia Ni watu wengi ambao saa nyingine wanajibandikiza jina kama hili ama sifa kama hii ya ufalme. Lakini ufalme wa dunia ni ufalme wenye mpaka, ni ufalme usioendelea, ufalme uliokuwa na upungufu, isipokuwa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ufalme uliokamilika. Wafalme ambao wanaupigania ufalme, ni nani ambaye anayewapatia ufalme kama ule? Wafalme ambao ama binadamu ambao wanaokwenda juu chini kuhonga pesa, kufanya kila mbinu ili apate nguvu ya ufalme, ni nani anayempatia ufalme kama ule kama si huyu ambaye aliyebeba jina kama hili zuri, ambaye kwamba ni Al-Malik, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme ambaye aliyekamilika. Ndugu zangu wasikilizaji, ndani ya Qur'ani, kitabu chetu kitakatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefafanua tamko kama hili la Al-Malik, ufalme ama mfalme, sababu kuna vitu viwili. Kuna mfalme ambaye ni sifa ya mtu, kisha kuna ufalme, ule ufalme wenyewe. Kuna almulku na kuna almalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani haya yote ameyaeleza. Ameeleza almulku, akaeleza almalik. Hakutosheka hapo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kuyafafanua majina yake yaliyokuwa mazuri, sifa zake ziliyokuwa mzuri, akaendelea kufafanua akisema pia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Malik. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna Al-Mulku, kisha kuna Al-Maliku, kisha kuna Al-Malik. Zote hizi zatokamana na ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina moja hili la Mwenyezi Mungu liliyokamilika ambalo kwamba ni Al-Malik. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufafanulia kwamba bado anaendelea kuonyesha nguvu yake ya ufalme, kwamba itafikia mahali siku ya Kiyama jina litapanda daraja, sifa yake litakuwa kubwa kabisa, nalo ni jina la Al-Malik. Kwa hivyo kuna Al-Mulk, kisha kuna Al-Malik, kisha kuna Al-Malik, kisha kuna Al-Malik. Haya majina haya yapo katika sifa moja ya Mwenyezi Mungu. Haya matamko yapo katika sifa moja ya Mwenyezi Mungu iliyokamilika. Hebu angalia ndugu yangu msikilizaji, tamko la Al-Mulk, ufalme. Ufalme Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumiliki. Hakuna mwenye kumiliki ufalme asiyekuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mwenye kugawanya ule ufalme. Unaweza kupanua mawazo yako katika tamko la ufalme ukapeleka mpaka katika utajiri, ukapeleka mpaka katika nguvu, ukapeleka katika kila namna, lakini tujue ya kwamba yoyote ambaye atakayebeba jina hili la ufalme amegawanyiwa na Mwenyezi Mungu, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tunaona katika sura ambayo ilibeba jina kama hili, Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu anatuambia mwanzo wa sura kama hii akisema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka alladhi, ametukuka. Na ndugu yangu msikilizaji, nataka nikuzundushe, angalia kila Mwenyezi Mungu anapotaja sifa yake, mwanzo wake lazima ataje sifa ya kujitukuza dhati yake. Asema tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye biyadihi almulku, ufalme wa kihakika uko katika mikono yake.
Mwenyezi Mungu ufalme wa kihakika uko katika saitara yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Sasa kama ufalme wa kweli, ufalme wa kihakika, biyadihi, upo katika mikononi mwake, yeye ndiyo ana uhuru wa kumtegua fulani kuwa mfalme wa dunia. Yeye ndiyo ana nguvu na uteuzi ya kwamba fulani anaweza kuwa mfalme, na wakati wowote akiamua ufalme wako na uchukua, hauna nguvu wa kujitetea, isipokuwa kwa sababu inarudi kwa Malikul Muluk, mfalme wa wafalme ambaye ni Alhaqu tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ameeleza mengi katika Al-Mulk, akaendelea mpaka akaonyesha Mwenyezi Mungu kwamba kuna pia malakut, kuonyesha kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu umeendelea kiasi kikubwa kabisa, hauwezi ukautia dosari wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ni Al-Malik, ni mfalme. Ukishajua ufalme wake, basi jua yeye ni Al-Malik, ni mfalme. Sifa hii anaweza kuwa nayo binadamu akajiita kwamba ni Malik, kama tunavyoona wafalme kadhaa katika ulimwengu leo. Mfalme wa nchi fulani, mfalme wa nchi fulani, abeba jina la Malik, lakini yeye ni Malik ambaye ni wa mpaka, ni Malik ambaye ana upungufu, lakini Malik wa kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Mwenyezi Mungu aliliishiria ndani ya Qur'ani kutuambia msisahau, endeleeni kujiita wafalme, lakini kumbukeni kuna Al-Malikul Haq, yule ambaye ni mfalme wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia fataala Allahu Al-Malikul Haq, Mwenyezi Mungu ametukuka, Allahu Jalla Jalalu, ambaye ni Al-Malik Al-Haq, mfalme wa kweli, mfalme wa kihakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia hivi, mkiangalia viliomo katika mbingu, mkitizama viliomo katika ardhi, viko katika mikono ya nani? Tusabbihu lahu samawatu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kila kitu kiliyoko hapa katika ulimwengu, mbingu na ardhini, vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye huyu Mwenyezi Mungu ambavyo kwamba vinamsabihi viliyoko mbinguni na ardhini, anabeba sifa gani? Al-Maliki, Al-Aziz, Al-Qudusi, Al-Azizi, Al-Hakim. Huyu ndiyo mwenye sifa hiyo. Mwenye sifa zote hizi anasabihiwa viliomo katika mbingu, anasabihiwa na viliomo katika ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mengi kwamba yeye ni Al-Malik. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Malik, ni mfalme ambaye ufalme wake hauwezi ukaondoka kabisa. Na ndiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa anaishiria hili jina la Al-Malik. Angalia Mwenyezi Mungu, Mtume alayhi salatu wassalam alituambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam atuambia Mwenyezi Mungu yanzilu Allahu ila samai dunya, kila usiku Mwenyezi Mungu anateremka. Yanzilu Allahu kulla lailatin, ama yanzilu Allahu ila samai dunya kulla lailatin, Mwenyezi Mungu yanzilu Allahu, anateremka Mwenyezi Mungu ila samai dunya, kila usiku mpaka wingu ulioko karibu na dunia. Huu wingu ambao ulioko karibu na dunia, Mwenyezi Mungu anateremka, na akiwa amefika kwenye wingu ulioko karibu na dunia, inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, ule wakati wa maladaku, wakati wa sahar, Wakati wa maladaku, wa bil ashari hum yastaghfirun. Na ndiyo Qur'ani ikatwambia mtu ajaribu namna atakavyoweza, asilale usiku wote, atenge masiku masaa ya mwisho ya usiku, aswali, amwombe Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu masaa yale ya mwisho anateremka Mwenyezi Mungu ila samai dunia. Na akiteremka nini anachosema Mwenyezi Mungu? Kwanza anajisifu na kujitambulisha kwamba jamani, ana al-Malik, ana al-Malik, mimi ndiyo mfalme, mimi ndiyo mfalme. Ni nani ambaye anataka kupewa nimpe? Ni nani ana matatizo yake nimsaidie? Sasa wakati hiyo watu wakiwa wanaswali wanamuomba Mwenyezi Mungu, wao ndio wenye kupata hadhi kama ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Al-Malik, ni mfalme ambaye ufalme wake hauwezi ukamalizika. Mtume alayhi salatu wassalam mara kadhaa wa kadhaa amewahimiza masahaba wake na kuwahimiza Waislamu, kwa maana jamani, musisahau kukumbuka kuna mfalme anayetupelekesha mambo yetu. Kila asubuhi muombe Mwenyezi Mungu, na ukilitaja jina hili la ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ujione unapokuwa umeingiliwa, basi usisahau kukumbuka na kutaja jina la ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata unapokuwa wakati wa kuekelea, yani mbavu zako ukenda ukilala, kabla hujalala ukaweka ubavu wako kwenye kitanda, mkumbuke Mwenyezi Mungu kuwa ni mfalme. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia nini? Kwamba unapoingilia asubuhi kuna zile adhkar ambazo kwamba ametufundisha, asbahna wa asbaha almulku lillah, nimepambaukiwa asubuhi na nimepambaukiwa na huku nikikubali kwamba ufalme ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata jioni unapokuwa ushaingiliwa na jioni, umwambie Mwenyezi Mungu katika zile adhkar, umwambie amsaina wa amsa almulku lillah, nimeingiliwa na jioni na jioni pia ufalme ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia kwamba hata unapokuwa unakwenda kulala hujaweka ubavu wako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rabba kulli shay'in wa maliki kulli shay'in wa ilahi kulli shay'in. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha umwambie a'udhu bika minan nar, na huku ukileta adhkari nyingine. Kwa nini unamwambia ni Mwenyezi Mungu hivi? Unamwambia Allahumma rabba kulli shay'in, wewe ni Mola wa kila kitu. Maliki kulli shay'in, wewe ndio mfalme wa kila kitu, mwenye kumiliki kila kitu. Na pia wa ilahi kulli shay'in, na Mola wa kila kitu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni ana ufalme na Mwenyezi Mungu ni Al-Malik, lakini bado Mwenyezi Mungu ni Al-Malik. Mtu anaweza kuwa na ufalme, lakini Al-Malik ni kitu tofauti na yule ambayo kwamba ni Al-Malik. Kuna wafalme lakini hawana nguvu, ufalme ule unapelekwa na wengine. Leo tunajiona kwamba kuna baadhi ya nchi mbalimbali wanajiita ni wafalme, lakini bado wanapelekwa na watu wengine. Ni wafalme lakini wanapelekwa. Sasa ufalme wao uko namna gani? Hebu sikilizeni ufalme wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni Al-Malik, lakini pia yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Malik. Ni mwenye kumiliki ule ufalme, kwamba hamilikiwi ufalme wake na yoyote, hamilikiwi nguvu zake na yoyote. Sio kwamba wewe ni mfalme wa kuwekwa kwenye kiti, akiamua mtu kukutoa kwenye kiti akwambia toka bwana, sababu mimi ndiye nimekuweka kwenye kiti. Yani huyu kiongozi rais amekwenda mbio mpaka Waislamu ama wananchi wakavote wakasema wewe sasa tumekuweka kwenye kiti.
Naam.
Na wao wanakuja kusema hapana, tumekutoa kwenye kiti. Sasa ni nani mwenye kumiliki? Yeye hata kama ni kiongozi yuko kwenye kiti, bado hajakuwa ni mwenye kuwa na ufalme, bado hajakuwa ni mwenye kumiliki ule ufalme. Al-Malik ambaye ni mwenye kumiliki ufalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo utakuta ndugu zangu wasikilizaji, Tukigusia jina hili la Al-Malik kwamba yeye ni mwenye kumiliki ule ufalme.
Ndio.
Ufalme wake haumilikiwi na mtu mwingine, bali yeye Mwenyezi Mungu anapokuwa anaupeana ule ufalme, anaupeana kwa namna atakavyo na kwa yule ambaye kwamba anamtaka. Na ndiyo Qur'ani ikituambia qul illahumma malikal mulki tu'ti lmulka man tashau watanzi'u lmulka mimman tashau watu'izzu man tashau watudhillu man tashau biyadika alkhair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuambia qul illahumma malikal mulki, yeye Mwenyezi Mungu ni malikal mulki, ni mwenye kumiliki ule ufalme. Tu'ti lmulka man tasha, unamwambia Mwenyezi Mungu wewe unaupeana ule ufalme kwa umtakaye.
Ndio.
Watanzi'u lmulka mimman tasha, na ule ufalme pia unautoa katika ufalme wake kwa umtakaye. Firauni alikuwa anajiita ni mfalme mpaka akafikia mahali kwamba yeye anajiita ni Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu anautoa ule ufalme, anakumbuka kumbe kuna yule Al-Malikul Haqiqi, yule mfalme wa kihakika ambaye aliyemiliki ule ufalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu'ti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau, unapeana ufalme kwa umtakaye na unautoa ufalme kwa umtakaye. Wa tu'izzu man tashau, unampatia ushindi, unampatia nguvu kwa yule umtakaye na unamdhalilisha kwa yule amtakaye. Binadamu hadhalilishi mtu, binadamu kujaribu kudhalilisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki udhalilike, basi hata akafanya nini, sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kudhalilisha kwa hakika. Yeye ndiye mwenye kumfanya mtu kuwa na aziz. Wajua sisi binadamu, ndugu yangu msikilizaji, tuna kasoro nyingi sana.
Kweli.
Mtu hukaa akampigia mahisabu mwenzake kwamba nitakuonyesha, nitakudhalilisha, nitakufanya hivi. Kwani wewe ni nani mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe huwezi ukanambia kwamba wataka kunidhalilisha mimi wakati Mola wangu anataka kunifanya aziz, anataka kunipa ushindi. Hata ukajaribu namna gani huwezi. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba lau anna awwalakum, lau wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu, yani wakasimama mahala pamoja, kuonyesha Mwenyezi Mungu ufalme wake ni mkubwa, hauwezi kupunguzwa na chochote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lau hata watu wakajikusanya ili waweze kukunufaisha wewe, waweze kukupatia ushindi wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hataki, hawawezi hata wakaungana. Na lau mwenye wataungana kwa ajili wakudhalilishe, na Mwenyezi Mungu hataki udhalilike, huwezi ukadhalilika. Ufalme wa Mwenyezi Mungu haupungui. Na katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kutuambia kwamba lau wa mwanzo na wa mwisho na majini na binadamu, basi Mwenyezi Mungu akampatia kila mmoja kila anachokiomba.
Naam.
Yani watu binadamu katika ulimwengu ni wengi, kila mmoja anamwambia ya Rab, kila mmoja analingania Mungu ya Rab, ya Rab. Sasa lau ni sisi binadamu, lau watu 50 ama watu 100 watakuja kwenye mlango wako, kila mmoja aseme bwana, kwa hisani yako nipe, yule ataka hiki, utachoka.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu asema kwamba hata binadamu na majini na watu wote wakawasimama kwenye kawanja moja wakaniomba mimi na nikampatia kila mmoja anachotaka, haliwezi kupunguza hilo katika ufalme wangu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake ni wa kihakika.
Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni Al-Malik, ni mwenye kumiliki, na ndiyo tunaona katika Qur'ani kila tukimsifu Mwenyezi Mungu katika Suratul Fatiha tunarudishwa, tunakumbushwa, turudi kule tukumbuke kwamba yule mfalme mwenye kumiliki ufalme wa kihakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim Maliki yaumiddin.
Maliki.
Hata siku ya Kiyama, siku ambayo watu wanahitajia mengi, lakini watu lazima wakumbushwe kwamba hata siku hiyo pamoja na zahma yote, mwenye kuimiliki siku ile ni Al-Malik ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu ni Al-Malik. Mwenyezi Mungu ana ufalme na yeye mwenyewe ni mfalme. Na Mwenyezi Mungu ni Al-Malik. Mwenyezi Mungu ni Al-Malik. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas. Mwenyezi Mungu anamiliki watu. Mwenyezi Mungu anamiliki chukutwa tukono umefilisika, surudishe mali yako. Mali sio yako, kuna mtu alikumilikisha, miliki wa kihakika, sio wewe. Kuna mtu anasema oh, huyu ni mtoto wangu. Mtoto wangu, kuna siku mtoto wako atakufa. Basi kama ni wako, kwa nini asife? Kwa nini afe? Umrudishe akiwa hai. Kuna yule ambaye ni Al-Malik. Ni changu, la, haiko si chako, umepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku Mwenyezi Mungu akikitaka atakichukua, sababu yeye yake iko kwa Al-Malik ambaye ni Malikul. Hiki ni changu. Jua umepewa ni istiara, Mwenyezi Mungu amekupa ili Mwenyezi Mungu akuangalie usimamizi wako utakuwa namna gani. Kwa hivyo mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mali, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Kama ni watoto, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Kama ni afia, pia mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu yeye ndiye mwenye kupeana afia watu, na yeye ndiye mwenye kupeana ukawa unakosa afia. Kama kweli wewe ni afia ni yako, mbona ukiwa mgonjwa unalalamika? Kuna wale ambao wanakuwa wagonjwa, kisha akiwa mgonjwa anarudi kwa Mungu, ya Allah, mimi ni mgonjwa, kuonyesha kwamba kuna yule mwenye kumiliki afia. Ndugu zangu, tukumbukeni jina Al-Malik. Al-Malik ni jina zuri sana, na ndiyo katika dua ambayo tunafaa kuisoma kumkumbuka Mwenyezi Mungu kuwa ni mfalme. Ukiwa umeinuka asubuhi, usisahau kusema asbahna wa asbaha almulku lillah. Ikiwa umeingiliwa na jioni, usisahau kusoma ukimwambia Mungu amsaina wa amsa almulku lillah. Kisha kuna jina sifa ya Mungu ambayo yote inarudi katika ufalme wa Mungu, ambayo ni Al-Malik. Innal muttaqina, Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba wachaji Mungu siku ya Kiyama wakiingia peponi watakuwa inda malikin muqtadir. Huyu Malik ambaye kwamba ni ufalme ambao uliokamilika, sasa anaonyesha ufalme wake na nguvu zake. Malikin muqtadir ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji, Al-Malik Al-Haqiqi, Al-Malik Al-Haq ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau kujua kwamba yeye ana ufalme, yeye anamiliki ufalme, na yeye ndiye mwenye kupelekesha mambo yako yote. Rudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, ni mengi ambayo yamebeba sifa katika jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni Al-Malik, lakini kwa sababu ya wakati tukome hapa. Tukutane katika jina lingine la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate picha kwamba majina ya Mungu tukiyajua maana yake yanatusaidia kumpenda Mungu, na tujue kwamba Mungu anatufadhili sana kupitia majina yake na sifa zake zilizokamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Abubakar Babad hapo akitupambia mada ya siku ya leo ya jina la Mwenyezi Mungu Al-Malik, na jinsi alivyoweza kutaja huwezi kumpenda mtu usiyemjua, huwezi mpenda mtu usiyejua sifa zake, na ndio maana kwa kujua sifa za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina mazuri, Asmaul Husna, na basi sisi mahaba yetu, mapenzi yetu yanaendelea kujaa zaidi na imani yetu inaendelea kujaa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia katika dini yetu ya Kiislamu. Kumbuka msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881. Unaweza kupiga simu moja kwa moja ama kutuma ujumbe kwa kumuuliza Sheikh wetu maswali moja kwa moja. Nambari za simu ziko wazi, ziko paruanja, unaweza kupiga simu ili Sheikh wetu ama ili uweze kunufaisha umma mzima wa Kiislamu. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi cha Njia ya Kufaulu. Nani unapiga ukiwa wapi?
Abubakar.
Naam, Abubakar, karibu sana.
Shukran jazila.
Naam.
Mwenyezi Mungu ape pia na umri sheikh yetu na wewe pia.
Amin, amin.
Pia Waislamu na dunia Allah wape nusra.
Amin, amin.
Wagonjwa wetu pia Allah waponye.
Amin.
Niko na swali mbili hivi.
Naam.
Swali ya kwanza,
Ndio.
hii ya mlili masaa mzuri ni saa 9 ama ni saa 10?
Ndio.
Ni saa gani bora zaidi?
Ya Kiamu Layl.
Unanipata?
Nimekupata.
Alafu kuna hiyo Suratu Bakara, no, Tabarak Mulk, Suratu Mulk.
Ndio. Suratul Mulk.
Baadhi ya wanazuoni wanasema ati ni kama painkiller, ni kweli ama kusema tu wanasemanga? Unanipata?
Nimekupata.
Shukran jazila, Mungu akubariki.
Aya, shukran sana Abubakar kwa simu yako na swali lako hilo kitufungulia awamu hii ya simu hapo. Naam, Abubakar ana maswali mazuri, maswali alhamdulillah. Swali la kwanza ni anauliza saa gani bora ya Kiamu Lail? Ni saa 8, ni saa 10? Vile vigezo ama shuruti na sharti zinazohusiana na time bora ya Kiamu Lail.
Bismillahi rrahmani rrahim. Qiyamu llail, masaa ambayo yanafaa mtu kujihimiza ili aweze kusimama kuswali, ni masaa ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza, yale ambayo ametuambia kwamba wabil ashari hum yastaghfirun, alipokuwa anawaeleza wachaji Mungu na wale ambao ni waumini wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, basi hawakosi al-ashar, masaa ya maladaku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Masaa haya ni masaa bora sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alipotubainishia kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwateremka ila samai dunya kulla lailatin, Mwenyezi Mungu yuwateremka mpaka kwenye wingu wa dunia kila usiku inapofika thuluthu al-laili al-akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku.
Ndio.
Sasa ukiangalia thuluthi ya mwisho ya usiku, bila shaka ni kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Hayo ni masaa bora sana ya Muislamu usiyakose, sababu ni masaa ambayo ya kunong'ona na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masaa ambayo ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale Mwenyezi Mungu ndiyo analingania kuambia jamani, ana al-Malik, ana al-Malik, mimi ndio mfalme, mimi ndio mfalme. Wako wapi ambao wanataka haja zao kukidhiwa niwakidhie? Wako wapi ambao wana matatizo niwasaidie? Wako wapi? Wako wapi? Sasa thuluthul laili al-akhir, hayo ndiyo masaa bora kabisa ya Muislamu kujihimiza nafsi yake ili aweze kuswali katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha, mashallah. IQRA FM, halo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi cha Njia ya Kufaulu. Nani unapiga ukiwa wapi?
Nazungumza na Abdulatif.
Naam, Abdulatif, karibu sana katika kipindi.
Naam, mimi nauliza
Naam.
Sheikh amesema saa 9 Mwenyezi Mungu anateremka kwa chini.
Naam.
Sasa hii inaonyesha Mwenyezi Mungu yuko sehemu yuko juu, ikifika masaa anateremka ama inakuwa namna gani?
Aha, kweli kabisa. Sawa kabisa.
Shukran.
Nimepata swali lako. Aha, huyo ni Abdulatif.
Akiwa na swali pia ambalo tutakuwa tukilishughulikia, lakini pia kuna swali pia la Abubakar kuhusiana na Suratul Mulk. Anasema amesikia, angetaka kuhakikisha, je, ni kweli unaweza tumia Suratul Mulk kama ameitaja kama painkiller? Yani unajua kuna zile sura ambazo tuseme labda mtu akiwa mgonjwa unamsomea Al-Fatiha hizo. Je, Suratul Mulk ni miongoni mwa sura ambazo unaweza kuzitumia wakati labda uko mgonjwa kuzisoma kwa yule ambaye ni mgonjwa? Swali lake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wacha nimzundushe ndugu yetu Abubakar somo yangu. Si anaitwa Abubakar eh?
Naam.
Qur'ani yote ni painkiller. Qur'ani yote. Na ndiyo kuna baadhi ya sura ambazo unatakikana uzidishe kuzisoma.
Ndio.
Lakini jihimize kuisoma Qur'ani yote.
Ndio.
Suratul Mulki ni sura katika sura ambazo tumehimizwa kuzisoma at least kila siku. Kuna mengi ambayo unahifadhika kutokamana na kuisoma sura kama hii. Lakini pia hayo aliyoyataja ni katika hayo mengi ambayo yamo. Kwa hivyo namuhimiza licha Suratul Mulk, sura yoyote ndani ya Qur'ani ni painkiller. Unaisoma inakusaidia, kwa sababu Qur'ani yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa sababu ya nini? Ili wasaidie Waislamu.
Naam.
Mshafahamu eh?
Naam.
Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo ni mwongozo kwa kila mchaji Mungu na inamsaidia kwa kila mtu ambaye atakuwa anaisoma ile Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani yote ni painkiller. Qur'ani yote ni dawa. Mtu aweze kuisoma sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhakikishia kile anachokisoma.
Aha, kweli kabisa, natumai hapo ataweza kunufaika. Naam, kuna hili swali la Abdulatif ambalo amelidukua kutokana na maelezo yako ya kwamba ifikiapo asubuhi Mungu anateremka. Sasa anataka kuelewa huko kuteremka ni like literally alikuwa yuko juu anateremka, ama ni ile tunaweza sema figure of speech, ama like maelezo yake rasmi kuhusiana na kuteremka kwa Mwenyezi Mungu katika thuluthi hiyo ya pili ya usiku, ya mwisho usiku.
Wajua ndugu yangu wakili.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna matamko ameyatumia ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Kwa namna sisi akili zetu zinavyotupeleka na kufahamu. Lakini haimaanishi sifa hizo zinalingana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yaani mwanadamu ana sifa yake ya kuteremka na Mwenyezi Mungu ana sifa yake ya kuteremka. Kwa hivyo usifananishe kuteremka kwako ndio kama vile Mungu anavyoteremka. Mwenyezi Mungu anapoteremka huteremka na mengi. Rahma zake zinateremka, maghfira yake inateremka, nguvu zake zinateremka, kila kitu Mwenyezi Mungu katika sifa zake zinateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kile ambacho mimi ninachowahimiza ndugu zangu wasikilizaji, tusifananishe sifa ambazo kwa matamko ambazo kwamba matamko yameshikana na maana yetu tunayofahamu, tukalingamanisha na sifa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuteremka ndiyo ni tamko yanzil, mwanadamu yanzil na Mungu yanzil, lakini kuteremka kwako sio kama kuteremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika lugha ya Kiswahili. Acha nikupe mfano kidogo katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili twasema mwanadamu ako na uso. Uso wako uko wapi? Uso ni huko uko mbele. Lakini tamko umetumia nini? Uso. Kwa hivyo uso ni huko mbele. Kisha unaambiwa Waswahili wanatumia nyumba pia ina uso. Uso wa nyumba ni gani?
Mbele.
Mbele. Unaona? Kwa hivyo huwezi ukalingamanisha uso wa nyumba ni kama uso wako binadamu. Japokuwa tamko ni lile lile ambalo kwamba tumelitumia ili kwa ajili ya ufahamu wetu, lakini ni tofauti katika sifa zenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la.
Naam.
Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo tuchunge sana tunapokuwa tunazingatia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matamko ambayo kwa fahamu zetu yamelingamana na sifa zetu. Kwa hivyo lazima tujue kwamba kuna sifa zetu na kuna sifa za Mungu. Mwenyezi Mungu ametumia Al-Malik, tamko la Al-Malik, ufalme.
No.
Na pia kuna wafalme katika dunia, unasikia Maliku Al-Bahrain, Maliku Saudia, Maliku Al-Imarat, Maliku ni mfalme. Lakini kweli tamko hili hata kama amelitumia yeye huyu mtu wa Bahraini, ndio ufalme, tamko lile lalingamana na Mwenyezi Mungu? La, sifa ni tofauti. Malik, Mwenyezi Mungu ni mfalme, lakini ufalme wa Mungu sio kama ufalme wako. Ufalme wa Mungu ni wa milele, ufalme wa Mungu umekamilika, lakini ufalme wako wewe ni ufalme ambao kwamba si wa milele, kisha ni ufalme wenye upungufu. Ikizidi sana wewe sio yule aliyokuweka katika ufalme, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo Malikul Mulk, yeye ndiyo mwenye kumiliki ule ufalme. Kwa hivyo ni tamko, lakini sifa lazima zitakuwa tofauti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh wangu kwa kufafanua na kueleza hiyo. Natumai kwamba itakuwa imetunufaisha sisi wote, lakini kwa sababu ya muda Sheikh wangu utaniruhusu niweze kumalizia kipindi cha siku ya leo hapo, ikiwa ni 59 dakika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Labda kwenye ushauri wako na neno la kufunga kipindi.
Ndugu zangu wasikilizaji, tumesoma jina la Mwenyezi Mungu liliyokamilika na sifa yake nzuri iliyokamilika, sifa ya ufalme Al-Malik. Sifa kama hii ndugu zangu sio sifa ya kuisoma tu, bali sifa hii ni maombi. Tumlinganie Mwenyezi Mungu kwa sifa ya ufalme, ili Mwenyezi Mungu atutimizie mambo yetu tunayoyataka, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyowahimiza masahaba wake kwamba jamani, mkiwa asubuhi mumeinuka, basi mwambieni Mwenyezi Mungu ufalme wako, asbahna wa asbaha almulku lillahi, amsaina wa amsa almulku lillahi, na dua mbalimbali ambazo zaonyesha ufalme. Kwa hivyo tukisoma ufalme hii tunatumia katika kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ufalme wako Mwenyezi Mungu, kwamba wewe ni Malikul Mulk. Qulillahumma, hii ni dua. Allahumma, ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Basi hii ni dua. Utaona kwamba ni maneno yanaelezwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni maombi. Akwambia sema ewe mwanadamu, mwambie Mwenyezi Mungu Allahumma malikal mulk, ewe Mungu, wewe mfalme mwenye kumiliki ufalme, ambaye unampokonya ufalme umtakaye, unampatia ufalme umtakaye, unampatia ushindi umtakaye, unampokonya ushindi na kumdhalilisha umtakaye, basi biyadika alkhair, khairi zote zipo katika mikono yako. Hii haya ni maombi. Kwa hivyo ni dua ndugu zangu, tunafaa kuitumia dua hii kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ya ufalme, na insha Allah Mwenyezi Mungu atutimizie haja zetu. Insha Allah wiki ijayo tutaendelea na jina lingine la Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa yake katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni jina la Al-Quddus, kwa sababu Al-Malik Al-Quddus. Nini maana ya Al-Quddus? Sifa ya Mungu ambaye yeye anajisifu kuwa ni Al-Quddus. Hebu ukimsifu Mungu kwa sifa ya Al-Quddus unamaanisha nini ndugu yangu? Basi inshallah tukutane wiki ijayo inshallah taala, bila ya kuwasahau waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twakuomba kwa rahma zako na kwa ufalme wako Mwenyezi Mungu, warahamu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, waweke mahali pema, uwatangamanishe na wema, na sisi tuliobakia uturuzuku husna al-khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.